Naam, asante sana Hadi. Tuko hapa katika eneo bunge la Nakuru Magharibi ambapo niko na baadhi ya wakazi wa bunge la Manyatta, na hapa tumekuwa tukijadili swala la usajili wa wapiga kura, na hili ni kufuatia ama ule mpango ambao upo kwa sasa, tukitarajia kwamba kuna chaguzi ndogo ambazo zitakuwa zikifanyika maeneo tofauti ya nchi, viti vya ubunge, wawakilishi wadi na pia seneti. Hapa katika kaunti ya Nakuru kwa sasa hatuna kiti ambacho kiko wazi, lakini katika kaunti jirani, kaunti ya Baringo, kuna kiti cha seneti ambacho kiko wazi na uchaguzi mdogo utakuwa ukifanyika pamoja na uchaguzi mdogo katika maeneo mengine hapa nchini. Lakini cha muhimu sana ni zoezi la usajili wa wapiga kura, na haswa vijana ambao kufikia sasa ama itakuwa mara yao ya kwanza kujisajili kama wapiga kura. Nikizungumza na wa kwanza hapa, pengine tukianza na jina lako, tueleze pengine unafahamu ni nini inahitajika ili usajiliwe kama mpiga kura, na pengine vijana katika eneo hili umeona wakishughulika na zoezi hilo.
Sawa, mimi kwa majina naitwa Steven Adhoch. Kwanza nasimama MCA London Ward, Nakuru County. Na mimi nataka niambie vijana kwanza wakuwe na kitambulisho, alafu wasajili kama wapiga kura. Hii ile njia mzuri ya kutoa government yenye hautaki ni through voting. Na bila vote unaweza piga kelele, lakini hautabadilisha hiyo uongozi yenye iko. Sasa mimi naaji vijana registration next month wajitokeze, wachukue hiyo kura, wapige kura juu hii 2027 vijana ndio wataamua kwa hii nchi. Asante.
Na pengine ukiangalia kuna zile chaguzi ndogo ambazo zinafanyika katika maeneo tofauti ya nchi, ujumbe wako kwa IEBC na pia kwa wale wapiga kura ni upi?
Kwanza kwa hiyo by election ziko, nataka kuambia IEBC ya kwanza, hii ni litmus paper yenye imekuja juu hii ndio kazi yao ya kwanza, tutaona kwa hao commissioners walichaguliwa. Sasa mimi naomba Mr. Chairman na timu yake, hii ndio litmus paper yako, fanya ikuwe credible and free and fair. Alafu kwa wale wenye wanaenda kwa uchaguzi, mimi naomba mfanye uchaguzi wa amani na mchague kiongozi yenye mnataka through balloting. Yes.
Shukran sana. Niweze kupata maoni ya Mkenya mwingine hapa. Tukianza na wewe mama, tueleze pengine umewahi piga kura, pengine uko na mpango upi katika uchaguzi ujao?
Kwa majina ni Sylvia Atieno, mkaaji wa Nakuru West. Mimi nishapiga kura mara tatu na vile nilikuwa ninafikiria haikuenda hivyo. So mi nitaomba vijana tuchukue kura na tukitoka tupige, ndio hii serikali wale wenye watufanyii vile tunataka tutawatoa. Na tukipiga kelele na hatuna kura, hiyo ni kazi bure.
Na saa hii tunaona kwamba kuna maeneo ambayo kuna uchaguzi mdogo uko unafanyika mahali pale, pengine ujumbe wako kwa wale wakazi wa eneo hilo ni upi?
Upande yangu nitasema uchaguzi mufanye kwa ukweli, msiweke ukora ukora. Mwenye ameshinda huyo ndiye atangazwe ameshinda, ndio tuokoe hii Kenya yetu.
Asante sana. Nipate maoni ya Mkenya mwingine hapa, pengine ukianza na jina lako, una imani na tume ya IEBC kwamba itaweza kufanya uchaguzi wa haki na huru kwa uchaguzi mdogo ambao unaendelea utafanyika mwezi Novemba na pia katika uchaguzi mkuu ujao?
Kwanza kabisa jina langu ni Collins Otieno, Kisumu Englishman. Hii mambo ya IEBC imekuwa ikileta shida miaka nenda miaka rudi. Last election kulikuwa na multitasking and surreptitious hacking from the database. Ndio maana kulikuwa na shida kwa upande wa Azimio na hiyo upande mwingine, lakini kwa bahati mzuri sahii wanafanya kazi pamoja. Na ombi langu kwa IEBC, let them do their work professionally and with due diligence, determination, dedication, discipline and commitment. First of all, I must thank the KTN from Standard Media Group. It means that KTN is a 24 hours news channel dedicated to breaking news, business, sports, entertainment, current affairs, groundbreaking or experimental documentaries and other investigative features. So to the by-election that is going on katika nchi yetu ya Kenya, watu wachukue kura, na kwa wale ambao tayari wamechukua kura, wa make sure that wamevote harmoniously, courageously, elegantly. Isiwe tena waseme tu kuona haki kwa uchaguzi ambao umefanywa hapa na pale. Asante.
Na Na nikikuuliza tu swali lingine hapa, pengine vijana wanaufahamu wa ni kipi kinahitajika katika kujisajili kama mpiga kura hapa eneo hili la Nakuru Magharibi?
Vijana kwa hakika kusema kweli wanashughulika na mambo yao kibinafsi, hawajahusika sana kwa kujisajili kupiga kura. Unaona vijana wengi kazi yao ni kupiga kelele, hao ndio majensi. Chenye tunataka kwa sasa hivi kila mtu achukue kura ili ikifika 2027 tufanye uchaguzi kwa njia ya halali. Unajua sasa hii ukiuliza vijana wengi wana complain ya kwamba the sluggish economy, hyperinflation, spendthrift government, economy of the country is pure Alice in Wonderland. Pure Alice in Wonderland is to describe a situation that's very strange. Things happen, do not make sense, the opposite of what you would expect. So vijana kwa siku ya leo wajiandikishe na wahakikishe ya kwamba wanapiga kura bila wasiwasi wala tashwishi.
Na nipate maoni ya mzee hapa. Mzee, karibu na asante sana kwa kujiunga na Bunge la Mwananchi hapa. Na maoni yako ni yapi kuhusu yale mpangilio ambayo IEBC inaweza kuweka kwa sasa ili kuhakikisha kwamba kuna uchaguzi ambao ni wa kuaminika katika uchaguzi ujao? Pengine unaona kwamba bajeti ya IEBC inatosha ama bado wanafaa kuongezewa?
Oh, asante sana. Mimi naitwa Enos Wambo. Ni mkaaji wa Nakuru Town West. Mimi nimepiga kura kuanzia 2002 na hizo kura zangu zote, hiyo ya 2002 ndio nilipata matokeo ile ambayo nilipigia kura. Hizi zingine nimekuwa nikipiga kura lakini sijapata uongozi ya presidency. Kwa mada kabisa, mimi nina hofu na IEBC kwa sababu juzi IEBC chairman yao alianza kusema eti budget yake ni kidogo. So mimi kama mtu, wewe ndio chairman, wewe ndio referee na umeshasema pesa yako ni kidogo, how do we really know that uchaguzi ya 2027 itakuwa ya haki na ya huru? Because kutakuwa na loopholes sababu umeshaanza kucomplain. Huwezi kuwa wewe ndio referee na umeanza kucomplain kuwa players yako wako na shida. So mimi ninaonelea niko na hofu kubwa sana na hiyo IEBC kwa sababu hajafanya hata by election moja, hata ya ward hajafanya hata moja, na ameshaanza kucomplain pesa hakuna.
Asante sana. Kuna baadhi ya wabunge wa Bunge la Mwananchi hapa. Huyu akiwa rais wa bunge hili la eneo la Manyatta. Maoni yako kuhusu utayari wa nchi hii kufanya uchaguzi ujao ni yapi? Na pengine vijana wanaweza kujisajili, wako na ule ufahamu wa ni kipi wanahitajika kufanya ili kusajiliwa kama wapiga kura?
Basi mimi kwangu ninaona kama IEBC wako tayari. Ile kitu tu yenye wanahitaji ni pesa, na pesa wakipatiwa kazi itafanyika, na watasajili wale wa vijana wenye bado hawana vitambulisho, hawana kura, na tuko na hakika uchaguzi itafanyika kwa njia inayofaa.
Shukran sana. Niweze kupata tu sauti ya mama hapa, maoni yako kuhusu uchaguzi na pengine ujumbe wako kwa vijana kuhusu kujisajili kama wapiga kura.
Asante. Mi kwa majina naitwa Nancy Mbai na tuko Bunge la Mwananchi Manyatta Shaba. Mimi jambo langu la kwanza ni kuhimiza vijana wetu ambao wanaitwa Gen Z wajisajili kwa wingi, sababu hii sasa ndio chance. Wajisajili kwa wingi, ikifika 2027 wawe wamejisajili kwa wingi kabisa, ndio tuweze kutoa hii serikali ambayo iko. Hii ndio nafasi. Kwa hivyo mimi naambia vijana wetu wajisajili kabisa kabisa kabisa.
Shukran sana. Na pengine wacha kwanza tuzungumze na spika hapa akiwa mtu wa mwisho kutoa maoni.
Alafu
Na pengine ukiangalia katika eneo hili la Nakuru Magharibi kuna vituo vya kutosha vya kujisajili kama wapiga kura, na pengine vijana wanafahamu maeneo hayo?
Kwa asante sana. Kwa majina naitwa Isaya Muriithi, spika wa bunge. Mimi nikijibu hilo swali ni kwamba Nakuru tunaona vituo vyake ni vichache, na tungetaka IEBC kama inaweza ikiongeza vituo za kupigia kura iangalie Nakuru sana, sababu unakuta watu wengine wanapiganga kura mpaka usiku.
Hatutaki wakati tutaenda kwa uchaguzi ati ndio ati wataanza kukimbia hapa na pale, sababu tuna hofu kwamba IEBC ni kama imewekwa hapo na mtu imtumikie, na hatutaki hivyo. Ikifika ni wakati wa uchaguzi, IEBC wewe ndio tutaangalia juu, sababu imekuwa si kawaida hii uchaguzi inakuja, sioni ikiwa kawaida. Gen Z wanaifuata uso kwa uso na hawatakubali hata kura moja yao ipotee. Wanaangalia vile IEBC imejipanga. Kwa hivyo ujue population ya Wakenya imeongezeka, si ile ilikuanga miaka ile iliyopita. So msipoongeza vituo katika vituo za kupigia kura hasa Nakuru, raia wataumizana bure, sababu watajaribu kuvoti na hawataweza. Kwa hivyo badala ya watu watoe fujo sababu hawavoti, IEBC muangalie, muongezee vituo, Wakenya waweze kupiga kura 2027.
Asante sana.
Asante sana.
Shukran sana. Hayo ni maoni ya wakazi wa Nakuru Magharibi kuhusu zoezi la kujisajili kama wapiga kura ambalo linatarajiwa kuanza ama kung'oa nanga hivi karibuni, na baadhi ya maeneo ambayo yako hapa karibu ama ni kaunti ya Baringo ambapo kuna chaguzi ndogo ambayo itafanyika kwa kiti cha seneti ambacho kiliwachwa wazi baada ya kifo cha aliyekuwa seneta wa kaunti ya Baringo. Lakini kwa sasa narejesha kwako studioni, hadi ya kwako.
Bila shaka asante mwenzangu Ken Gachuhi ya kutuletea maoni ya wakazi wa jimbo la Nakuru. Na nafikiri kauli ambazo zinajitokeza sana ni kuhimizwa kwa vijana wa Gen Z kukata ama kuchukua kura na kujisajili kama wapiga kura. Swala ambalo bado tunasubiri pia kuona iwapo litakuwa linatimia, na vile tumeona pia katika maoni ya Wakenya waliojitokeza pale, hatukupata kauli za vijana wa kizazi hicho, kwa hivyo hatujui kama maoni yao ni yapi, lakini labda kwa kuzungumzia yale yaliyozungumzwa na wakazi wa Nakuru na pia katika taswira yako kama mwangalizi kwenye masala ya umuhimu wa vijana wa kizazi hicho kujitokeza kwa wingi, kujisajili kama wapiga kura ifikapo mwaka 2027 wawe wapo ndani ya sajili.
Mwanzo kuna ishara hapo kwamba kwenye wale wote ambao wametokea hakuwa na Gen Z. Sasa sijui kama hiyo ni ishara mzuri ama ishara mbaya kwamba hawajitokezi. Lakini natumai watajitokeza. Lakini nilikuwa nakufanyia mahesabu fulani nikikwambia umuhimu wa vijana kujitokeza kwenye kura, natumia mahesabu ku explain. Kwenye ile sajili ambayo tuko nayo sasa hivi ambayo asilimia 39 ndio vijana wa umri wa 18 to 25. Ukifanya kwa hesabu utapata kwamba hizo takwimu za kuonyesha kwamba 8 million, milioni 8 ni vijana.
8.
Alafu ukiongezea hii ambao wanatarajia kwamba watapata 6.3 million vijana, uchukue 70% ya hiyo, hao ni vijana zaidi ya milioni 4. Ukiwajumuisha pamoja inamaanisha sajili, kama tutakuwa na ile sajili ambayo itakuwa na watu milioni 28, basi 13 watakuwa ni vijana.
Milioni 13.
Na kwa sababu sio kila mtu hupiga kura kwenye uchaguzi, tunakuwa zile wale ambao hujitokeza kupiga kura, ile itakuwa turnout inakuwa karibu kama tuchukue 70%, kwa sababu mwaka uliopita, mwaka wa 2022 walikuwa 64.5. So tuchukue 70%, tuseme hao ndio watapiga kura. Kama hao ndio watapiga kura, basi itakuwa na wale ambao wapiga kura watakuwa ni milioni 19. Sasa ukiangalia, ukibainisha na vijana milioni 13, hii itakuwa ni kama asilimia 68 ya wale ambao watapiga kura.
13.
Kwa hivyo wakapiga kura pande moja wote, waseme kwamba wangetaka kiongozi wao kama vijana, basi hii 68% ya turnout ya 2027 itaamua uchaguzi, na hakutakuwa na hata tashwishi yote ya oh, kuna wizi hapa, kwa sababu takwimu zikionyesha kwamba umepita zaidi ya 60%, inamaanisha ule mwingine kuna 40%. Hapo kuna gap moja kubwa sana, huwezi sema kuna kura zangu zimeibiwa hapa na pale. Kwa hivyo hii ni ishara ya kuonyesha kwamba wakiamua wenyewe kwamba watajisajili na watajitokeza kwenye uchaguzi na watakuwa na maamuzi fulani na yaende pande mrengo fulani, basi huo mrengo utashinda uchaguzi wa kuja. Kama kuna njia ingine, kama kuna njia moja kutathmini ubabe wa Gen Z kwenye uchaguzi ambao unakuja, hizo ndio takwimu, hayo ndio mahesabu. So wafanye mahesabu yao vizuri, Wajijumuishe, wajitokeze na waweze kupiga kura, na utaona mabadiliko kwenye nchi ya Kenya kuhusu uongozi.
Kukosekana kwa sauti yao pale katika lile bunge la wananchi Nakuru, nafikiri ni swala ambalo pia umeligusia. Linatia moyo kuonyesha kwamba vijana basi wanajua pia kwamba kuna zoezi la kusajili wapiga kura ambao ni wao wenyewe ndio hawana kura, ama labda pia hawajihusishi na masuala ambayo ni ya kitaifa na kidemokrasia, na wanapitwa na labda hatua ambazo ni muhimu katika safari ya demokrasia ambazo zinawahusu wao.
Unajua hofu ambayo tuko nayo kwa kizazi kipya ambacho ni Gen Z ambao wamejitokeza, ama ile sacrifice ambayo hiyo generation imefanya over the last 1-2 years, tuna hope yetu ni kwamba wata maintain ile wanasema to maintain, wakuwe na ile stamina, motisha kukaa kwenye kujitokeza mpaka 2027 wafanye maamuzi. Lakini kama na nimesema kama hiyo ndio itakuwa ishara, kama kwenye ile bunge kule Nakuru, kama hiyo ndio ishara kwamba hata kwenye jukwaa kama hizo hawajitokezi, basi ni kama vile kwa kizungu wanasema ku blow hot and cold. Kwa sababu tungetaka kuona wakichangia katika kila, na ukisikia kila mmoja anazungumzia juu ya Gen Z, hata wale ambao ni wazazi wao wanasema hawa ndio ambao wanafaa kutuongoza. Kwa hivyo kwenye mazungumzo kama yale wajitokeze, ndio hata wanasiasa wenyewe waweze kujua na wajitahadharishe, wakijua kwamba Gen Z wataamua, watakuwa na maamuzi na usemi na wamejitokeza, na kwamba sio watu ambao watakuwa ati walijitokeza kwa sababu hii labda hii ndio ilikuwa fashion, ilikuwa ni fashion sana kwenda kwa maandamano.
Wajitokeze.
Tungetaka tuwaone kwenye majukwaa yote ambayo yataibuka kati ya sasa na uchaguzi.
Bila shaka. Asante sana Mule Musau ambaye yeye ni mratibu wa kitaifa wa ELOG, ELOG ikiwa ni jukwaa linalojumuisha mashirika ya kijamii na pia mashirika na vyama vya kidini ambayo mara nyingi jukwaa hilo huendeleza uangalizi wa shughuli na zoezi la kupiga kura na haswa uchaguzi, wakiangazia sehemu ama taifa hili la Kenya na mataifa mengine katika bara la Afrika. Asante sana kwa kuja na kwa kushiriki katika mazungumzo.
Nashukuru. Nashukuru.
Na mtazamaji, nami nimekuwa wako Hadi ya Mwasiwa na natamatishia hapo taarifa hizi za yanayojiri, tukiwa tumefunga pia Bunge la Mwananchi kwa Alhamisi hii ya leo. Nikushukuru sana kwa kuungana nasi kuanzia mwanzo hadi tamati. Hadi wakati mwingine inshallah, kwa heri.